Miriam Makeba, Mama Afrika, afukuzwa Afrika Kusini ila hakuacha kusimamia haki, japo alikuja kufa akiwa anafanya tamasha nchini Italy. Hii ni sehemu ya pili, imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice kwa Instagram, unanifollow kama Rich Voice Official. Kutetea na kupigania haki ya wanyonge kuna gharama zake hakika, maana hakuna mteremko kwenye kusimamia kile unachokiamini. Mwaka huo huo Miriam Makeba alinyang'anywa haki ya uraia wa Afrika Kusini na kupigwa marufuku ya nyimbo zake kuchezwa nchini humo, na hata studio yake binafsi ilifungwa. Hapa alijihisi kwamba yeye ni kiraka tu cha dunia. Simanzi na hofu zilimjaa, mashaka kichwani na msononeko moyoni. Makeba akitazama mbele haoni ardhi yake pendwa, akitazama nyuma nako ni vile vile kwamba haioni ardhi yake pendwa. Huenda alijiuliza,
Nitaishi wapi?
Aliwaza pia juu ya kundi kubwa la wanyonge waliokuwa katika dhahama kibao kutokana na unyang'anyi aliyofanyiwa. Miriam alifikia hatua ya kuwa mtu asiye na taifa, lakini hakukata tamaa. Alipiga moyo konde na kuendelea na shughuli zake za muziki. Pengine yeye ndiye angekuwa Fela Kuti, mwanamuziki wa Nigeria, lakini aliendelea kufanya hivyo kupitia muziki kama ilivyokuwa Waka Waka, mwanamuziki maarufu nchini Nigeria, Fela Anikulapo Kuti, ambaye aliishia kupata kipigo kutoka kwa wanajeshi. Maisha na muziki yana uzuri wake na matatizo yake. Fela Kuti atakumbukwa sana kwa kuwashambulia wanajeshi wa Nigeria, ambapo wakati fulani aliwafananisha na zombi, watu wasiojitambua. Fela Kuti hakuishia hapo tu, akatunga wimbo ambao aliwakosoa wanajeshi pamoja na kumkosoa Muhammad Buhari, rais wa Nigeria, akiwasema wanajeshi ya kwamba hawafikirii bila kuambiwa wafikiri, hawaongei bila kuambiwa waongee, hawatendi bila kuambiwa watende, ni amri tu. Fela Kuti akawafananisha wanajeshi na mazombi. Kitendo hicho kilimfanya Fela Kuti kula kipondo kila siku, na wanajeshi kwa hasira wakamuua mama yake Fela Kuti. Miriam Makeba alisaidiwa na serikali ya Algeria, Ubelgiji, Guinea na Ghana. Akapata pasipoti kadhaa za kusafiria na aliweza kuishi katika nchi hizo tajwa. Katika maisha yake alikuwa na pasipoti 9 za kimataifa na alipewa uraia wa heshima katika nchi 10 duniani. Hii ni kutokana na kutokukata tamaa katika mambo aliyokumbana nayo maishani tangu akiwa mtoto mchanga tu, alipolazimika kuishi gerezani bila utambuzi. Huenda hii ndiyo ilikuwa hatua yake ya mwanzo kwamba angelipambana na mengi katika maisha yake. Hivyo maisha ya ndoa hayana hatimiliki. Unaweza kuwa na mke au mume, lakini katika hali fulani mwaweza kutengana. Maisha ya ndoa yamekuwa na changamoto kubwa sana, maana wakati mwingine ili udumu kwenye ndoa unapaswa kuwa bwege. Ndoa bwana imewashinda, lakini yote hayo ni changamoto za maisha, tunapaswa kupambana nazo. Ndivyo ilivyokuwa kwake Miriam Makeba, lakini hakuishia kuwa mtu wa kukosa nafasi nyingine katika maisha ya ndoa. Hivyo aliolewa kwa mara ya pili nchini Marekani. Misukosuko mipya ndoa yake hii ya pili ilianza pale serikali ya kikoloni ilipowasiliana na serikali ya Marekani ambako alikuwa anaishi imchunguze Miriam, kwani alidhaniwa kwamba ana mafunzo ya kijeshi. Hivyo shirika la ujasusi la CIA liliweka kamera kwa kificho katika nyumba yake aliyokuwa akiishi huko Marekani. Marekani wakikushuku wanaanza kukufuatilia. Unakumbuka hata Albert Einstein akifuatiliwa na CIA kwa muda wa miaka 20. Makeba alienda Marekani, alizani yuko salama, kumbe Miriam Makeba hakuwa salama. Kwa hakika Miriam Makeba hakuwa na ujuzi wowote wa kijeshi. Hakuijua amala, hakujua mdeki, hakuijua nua, hakuijua lonja, hakujua unaa, hakujua kugeuka nusu kulia na nusu kushoto wakati wa gwaride, hakujua kumwaga tee, hakujua kula tano, hakujua kukunja ngumi, Hakujua MP ni nini wala hakujua RP. Ni kutokana na juhudi zake tu akahisiwa kwamba anapata morali hiyo kutokana na ujuzi wa kijeshi ambao hakuwahi kupata popote pale. Miriam na mumewe waliposafiri kwenda Bahamas, walizuiliwa na serikali ya Marekani wasirudi tena. Mumewe aliyempata nchini Marekani alikuwa akiitwa Stokely Carmichael. Hivyo baada ya kuzuiliwa kurudi Marekani, Miriam alitumia passport aliyopata kutoka nchini Guinea na akaenda huko na mumewe. Kisha wakawa wananchi wa Guinea. Wakati wakiwa Guinea, mumewe alilazimika kubadili jina na kuitwa Kwame Toure, na waliishi Guinea kwa zaidi ya miaka 10. Wakawa watu wa karibu sana wa Rais Ahmed Sekou Toure, ambaye alisifika sana kuheshimu kazi za wasanii wa muziki kutokana na kuvutiwa na muziki wa Miriam Makeba. Tangu mwaka 1968 Makeba hakurudi tena Marekani hadi mwaka 1987. Aliishi Guinea kama vile nyumbani kwake. Ni ukarimu tu wa watu wa Guinea ndio ulikuwa nguzo yake, kwani wangeamua kumtimua wangeliweza bila shaka lolote. Ila kwa taifa la Guinea limekuwa salama sana kwa Waafrika wengi. Itakumbukwa hata Kwame Nkrumah alienda kuishi Guinea baada ya kupinduliwa nchini Ghana mwaka 1966. Kumbuka, ndugu wa mtu mweusi sio mzungu, ni mtu mweusi. Lakini pia Makeba alipokuwa Guinea alikuwa akiandika nyimbo mbalimbali na kuimba kuhusu utawala wa kibaguzi wa Marekani, huku akisifu juhudi za Malcolm X ambaye alichapwa risasi mwaka 1965. Sababu kubwa ikitajwa kuwa kwamba bwana Malcolm X alikuwa na mgogoro na kiongozi wake wa kiroho bwana Elijah Muhammad. Makeba pia alisifu juhudi za Patrice Lumumba nchini Kongo kupitia muziki. Itakumbukwa ya kwamba Lumumba aliuawa kinyama nchini Kongo, mpaka leo hii mwili wake haupo. Kama hiyo haitoshi, amewahi kualikwa kutumbuiza katika nchi mbalimbali barani Afrika zilipokuwa zikiachiwa madaraka na wakoloni. Amewahi kutumbuiza nchini Tanzania, Kenya, Angola, Zambia, Msumbiji na Liberia. Miriam Makeba wakati fulani alifahamika kama Mama Afrika. Hakuwa nyuma pia, akateuliwa kuwa muhusika wa shirika la Umoja wa Mataifa nchini Guinea. Mwaka 1975 kitanda kizai haramu na maji hufuata mkondo hakika. Binti yake Bongi Makeba naye alifuata nyayo za mama yake, alikuwa mwanamuziki akiwa anaishi nchini Ubelgiji. Kwa bahati mbaya, binti yake huyo alifariki mwaka 1985 wakati anajifungua. Da, Waswahili wanasema mbuzi wa masikini hazai. Mwaka 1987 alikwenda nchini Zimbabwe kutumbuiza katika wimbo wake ulioitwa Sangoma. Wimbo huo ulimaanisha mponyaji. Wimbo huo ulipendwa na watu wengi nchini Zambia. Walimpenda pia Miriam mwenyewe, hasa kwa morali yake na kutokukata tamaa kutokana na magumu aliyoyapitia katika mapito yake. Wakati huo kulikuwa na mwamko mdogo mno masuala ya haki za binadamu, hasa katika uhuru wa kutoa maoni, licha ya kwamba katiba ziliruhusu watu wake kuwa na uhuru wa kutoa maoni kwa namna yoyote ambayo haihatarishi usalama. Hivyo Miriam Makeba ni kama alipata bahati tu. Hakufikiria kama itafika siku ambayo atarejea nyumbani baada ya kuishi uhamishoni kwa muda mrefu. Pamoja na hivyo, Miriam hakuvunja tumaini la kurejea katika ardhi yake. Huenda aliamini kwamba yana mwisho. Ni kweli yakawa na mwisho. Baada ya maisha ya upweke wa muda mrefu na kupitia magumu, ila matumaini makubwa alikuwa nayo ni kurudi katika ardhi ya Madiba. Hivyo basi mwaka 1990 Rais wa Afrika Kusini Mheshimiwa Frederick de Klerk alifuta zuio la Miriam Makeba kuishi nchini Afrika Kusini. Hivyo aliruhusiwa kurudi nyumbani sambamba na kuachiliwa huru Nelson Mandela. Mwezi Juni, ikiwa ni miezi 4 baada ya kuachiliwa huru Mandela, Miriam Makeba alirudi nchini Afrika Kusini kwa kutumia passport ya Ufaransa aliyokuwa amepewa bure na serikali ya Ufaransa. Kwa hiyo kama kuna msanii alipitia magumu basi ilikuwa ni Miriam Makeba. Serikali ya kibaguzi ndani ya Afrika Kusini ilitesa watu wengi sana. Hivyo mwanamama Makeba aliingia nchini Afrika Kusini akiwa kama raia wa Ufaransa licha ya kwamba alikuwa anakwenda nyumbani kwake katika ardhi aliyozaliwa na kukulia. Yaani tunasema kwa mababu zake, nyumbani kwao, lakini aliingia kama mgeni na wakati huo huo mwenyeji. Mwaka 1992 aliigiza katika filamu ya Sarafina ambayo inaeleza mambo ya Afrika Kusini, hasa katika matukio ya kinyama yaliyokuwa yakifanyika katika mji wa Soweto. Mwaka 1999 aliteuliwa kuwa balozi wa shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia kilimo na chakula, yani FAO. Ilikuwa bahati ya kipekee na hatua kubwa sana katika maisha yake. Lakini pia kwa kuwa alikuwa amejaa upendo, alianzisha kituo cha Makeba Center of Girls cha watoto yatima. Mwaka 2002 alishiriki katika filamu fupi ya Mandela iliyokuwa ikielezea jinsi watu weusi wa Afrika Kusini walivyokuwa wakipambana dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini humo. Ameandika vitabu viwili vya wasifu wake, My Story na Makeba, The Miriam Makeba Story. Makeba akiwa nchini Italy, umauti ulimkuta. Mwaka 2008 Miriam Makeba aliugua ghafla kutokana na maumivu makali katika moyo wake alipokuwa jukwaani akitumbuiza nchini Italy. Nchini humo alialikwa katika tamasha lililoandaliwa ili kumsaidia mwandishi wa vitabu Roberto Saviano ambaye alikuwa anataka kuchapisha kitabu chake kilichokuwa kikielezea maovu ya kikundi cha uhalifu cha Camorra. Huo ndio ukawa mwisho wa maisha yake mwanamke wa shoka, Mama Afrika. Lakini pia mwanamke huyu ni mfano wa kuigwa barani Afrika. Alitufungulia njia, alitufundisha uvumilivu, alitufundisha kujiamini, alitufundisha kusimamia kile tunachokiamini. Haifai kitu kulalamika sana huku juhudi zikiwa hafifu. Miriam hakuwa mlalamikaji bila juhudi. Alilalamika kupitia muziki kwa juhudi kubwa na baadaye alipata alichokihitaji. Wapo watu wengi wanaopaswa kukumbukwa kama Mama Miriam Makeba. Nchini Afrika Kusini anahesabiwa kama mpigania uhuru licha ya kwamba hana tarehe maalum ya kumbukumbu yake ya kitaifa. Sijajua kwa nini hakumbukwi ndani ya Afrika Kusini kama mtu muhimu kama alivyo kwa kina Winnie Madikizela Mandela. Miriam Makeba pumzike kwa amani. Ila kwa sasa mbaguzi mkubwa barani Afrika ni Mwafrika mwenyewe. Kwa sasa mbaguzi mkubwa wa rangi ni mtu mweusi. Kapumzike kwa amani Miriam Makeba. Huku bado asilimia 91 iko chini ya mzungu, ni asilimia 11 ya ardhi ndani ya Afrika Kusini inamilikiwa na mtu mweusi ambaye anaishi kama mkombozi kwenye ardhi yake mwenyewe. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice kwa Instagram, unanifollow kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.